Hii hali tu ya kipoma tu, unajua kijana mkubwa akiwa kwa boma ni lazima apewe heshima zake.
Ongeza sauti kidogo ndugu yangu.
Kijana akiwa kwa boma,
Na yeye ndio mkubwa.
yeye ndiye mkubwa, ni lazima nimufurie kofia.
Wewe ndio mkubwa ama ndugu yako mliyekosana na yeye ndio mkubwa?
Ndugu yangu tulikosana na yeye ndiye mkubwa,
Anaitwa nani?
anaitwa Ibrahim.
Nini ilifanyika ndugu yangu Deno?
Huyo mjamaa nilikuwa Nairobi tu tunashirikiana pamoja,
Anaitwa Ibrahim. Alafu
tunashirikiana pamoja, tunasaidiana. Anyway, ni ule mtu hata ukiona tu unakufa unamwambia pini ya account.
Ukiona unakufa unamwambia bili account, unamaanisha nini?
Pini ya account, yani ile kitu yenye unaweza sema ati huyu ndio mtu anaweza meitia hii pesa yenye niko nayo ndio anaweza itumia kidogo.
Okay.
Sasa mjamaa ikafikia akanirenga. Wakati wa kwanza tu vile tuliongea na yeye, kuna puta mama Riaka.
Okay.
Mama Riaka. Sasa mjamaa ikafika mahali tu tunasaidiana, tunaongea tu, yani kusea tu maongeresho. Sasa mjamaa ikafika mahali tukimwambia kitu kama puta tu kuwa na yeye nyumbani hapa awali. Alikuwa tu mashambani huko anafanya kazi yake, hakuwa anajua ati tuko watoto nyumbani. Sasa mjamaa ndiye alikuwa anataka tuwe kitu kimoja ndio tusaidiane. Mjamaa akawa ananirenga. Mjamaa ikawa hata juzi vile alinitoa, ni yeye alinitoa Nairobi. Akaniambia tu enda nyumbani juu mzee alipepa chama elfu kama 100 hivi.
Ndugu yangu, hizi story nyingi unaniambia ni sawa, lakini mlikosania nini?
Huyu mjamaa kitu yenye tulikosania, alinitoa Nairobi.
Akakutoa Nairobi, ehe.
Alinitoa Nairobi akaniambia
Ulikuwa unafanya nini Nairobi akikutoa?
kibarua.
Okay.
Sasa nikapata tu hata mjamaa anataka kuangalia meitie, unaangalia, unajua ile kitu yenye unaangalianga hata meitie ya brother yako.
Bibi ya bradhako.
Unaangalianga meitie na macho ile kama ya kuangalia ati aka kamutu. Aka kamutu unaweza nyanyua.
Yaani ulikuwa unatamani bibi ya bradhako wewe, Dennis?
Yeye.
Eh?
Yeye.
Nani yeye alikuwa anatamani mke wako? Unajuaje?
Unajua bibi alinipigia simu siku nyingine wakati nilikuwa kazi.
Eh.
Akaniambia brother ananiuliza ati niko wapi, niko wapi. Mimi nikamwambia kama anakuuliza uko wapi, maybe kuna kitu anataka, lakini ananiambia ati hata kama ukikaa hivyo huyu kijana hataenda kwenu, mimi ndio nitaenda kwenu.
Akimaanisha nini?
Yaani ndiye mtu anaweza enda angalie tu ati kama hata ni mali naenda kulipa ama maybe wakienda huko, yeye ndiye anaweza enda huko.
Eh. Yeye ndio atakulipia.
Yeye ndiye anaweza enda kulipa hata, yaani sitaweza.
Una uwezo. Dennis, una miaka mingapi?
Mimi niko na 27.
Na ndugu yako Ibrahim?
Ako kama na 20, ako na kama 30, 32 hivi 35.
Sasa hivi mnazungumziana?
Sasa hivi hatuzungumziani tu, alinirenga hata wakati nilimpigia simu, kuna wakati mazishi ilikuwa hapa, nikamwambia kama una mabrata zako ni heri upige simu huko kwa mazishi utumie vile wasichana ile kitu yenye wanataka kitu kidogo, hata majani ya kupiga chai.
Wewe sasa mumekosania nini na ndugu yako? Sijakuelewa.
Kitu tulikosania na yeye, alinitoa Nairobi,
Akakurudisha reserve.
akanirudisha risabu. Sasa na risabu ile hadi yenye alisema ati nitakutimizia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hakutimiza.
Hakutimiza.
Na ukimpigia simu anakuambia oh, ninakuja nifikirie nifikirie. Sasa na mimi nikakuja nikamwandikia message yenyewe, nilimtusi message mbaya.
Kwa hivyo ulimtusi ndugu yako.
Nilimtusi, yaani nilimwambia tu hata kama uko na pesa, toa hizo pesa, wale watu wa nyumbani, hata shida yote ikipatikana ya mazishi au kuja ukimbie kaburi.
Haya ndugu yangu Dennis, shikilia hapo usikate simu, wacha nikirudi baada ya habari za saa 2:30 nitakuwa nikipigia ndugu yako tuone kama mnaweza patana. Kwa hivyo unataka kumuomba msamaha.
Mimi nataka kama ni msamaha ni muombe
Eh.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Weekend yako imekuwa vipi?
Nang'ang'ana tu.
Kung'ang'ana.
Eh.
Hata si hapa ni kung'ang'ana. Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama ushasikia Radio Jambo.
Ndio nasikia Radio Jambo.
Okay, unasikia mambo ya patanisho.
Ndio.
Sasa kuna huyu ndugu yako mdogo anaitwa Dennis, sijui unamfahamu?
Ndio.
Anasema mlikosana, alikosea sana na anasema kwamba angetaka kukuomba msamaha. Nini ilifanyika Bwana Ibrahim?
Okay, kusema ukweli huyo ni mdogo wangu. Mi nampenda sana lakini sasa hata nimemlea sana tangu tuseme mama atuache 2010.
Ametuambia wewe ndio umekuwa ukishughulikia habari zake.
Kila kitu sawa venye amewambia ni hivyo. Na mi sina ubaya kwa sababu ilikuwa tu ni sawa, hata hapa Nairobi mfanye maisha ilimuendea mlama kidogo. Nikang'ang'ana na yeye. Nikaona hata ameshindwa hata kulipa nyumba, nilikuwa na msupport. Na alikuwa sasa kama yani alikuwa kama ndugu yangu hata kuliko hata kama mtoto wangu tuseme.
Okay.
Lakini tumeng'ang'ana tumefikia hapo, nikakuja sasa shida mahali ilitokea ni kwamba nilikuwa nimemwahidi ndio ningemnunulia pikipiki hapo nyumbani.
Oh, ulikuwa umnunulie motorbike.
Nilikuwa nimnunulie pikipiki, lakini sasa kuna shida ambayo moja ilitokea sikuwa tumeifahamu. Ilikuwa mzee kuna runi alikuwa amepepa.
Oh, kuna mzee alikuwa amechukua loan fulani.
Lakini sasa ikawa shida kidogo ni ile kwamba ikawa sasa mimi ndio nashughulikia sababu hao wenyewe uwezo hawana kidogo.
Okay.
Hata hivyo sasa nile nikung'ang'ana kidogo ndio nikasema hapana, wacha nishughulikie hiyo loan. Sasa yeye akaona vibaya kwa sababu alikuwa tu lengo lake alikuwa anataka hivyo.
Okay.
Nikamueleza kwa ufasaha kidogo, nikamwambia hapana, sababu hii nini aibu ni sisi itatupata, sababu ikiwa tu mambo itaenda mlama, huyu ni mzee amezeeka. Nikakuja nikamuadvise, nikamnunulia makuku hapo kidogo, kuna kuku nimenunulia kama 4-5 hapo. Nikamwambia ng'ang'ana nazo, lakini hii ingine wacha tuone vile itaenda. Nitang'ang'ana pole pole tufikie mahali tutafikia.
Ah, okay.
Lakini sasa alikuja akaona vibaya, akasema oh, sijui nilikuwa namtumia 500 mara 1000, hiyo ni pesa kidogo, sijui nilimdanganya akatoka Nairobi. Nikamweleza kwa ufasaha, kama umeona vibaya, siuze tu hiyo kuku, itakuwa fair ukuje Nairobi.
Okay. Haya. Yuko hapa anataka kuomba msamaha, lakini kuna kitu moja pia amesema ni kama ulikuwa unamsikilia tamaa mke wake.
Ah, si hivyo.
Nini ilifanyika? Maana anasema ni kama ulikuwa unamezea mate.
Ah, si kummezea macho. Unajua wanawake nao ile nakwambia.
Anasema hata ulisema mahari wewe bado ndio utapeleka, maana yake huyo ndugu yako hana uwezo. Sasa anyway, hiyo yote ni mazungumzo. Dennis yuko kwa line, wacha azungumze na Deno.
Hello.
Haya ndugu, zungumza na ndugu yako Ephraim yuko kwa line.
Hello, habari yako?
Halo.
Hello, nakupata, habari yako?
Nzuri.
Najua ni vile nimeona tu hata tukiongea mimi na wewe tunaweza pata kuna mahali tunafika mahali inakuwa yaani maybe kwa understand kwangu ni shida. Sasa nikaona wacha niweke hiyo nini maongerezo kwa Radio Jambo ndio watusaidie ushauri juu mimi wakati uliniambia nitoke Nairobi nikakuja. Anyway, nimeongea na wewe hata wakati nilikuwa Nairobi, yani ulikuwa unanisaidia, lakini kuna mahali yenye ile kitu makosa ikipatikana kwa boma, nikikwambia wewe unaona maybe mimi naongea vibaya ama mzee, yani kuna ile kitu yenye inakuwa boma kama inakuwa kama restaurant. Mimi nikikwambia boma isikae restaurant, kila mtu yoyote anaweza kuja. Vile mama alikufa, kitu yote shida yenye imeingia ni ile shida ya kusema huyu amelete huyu leo, mzee amelete bibi mwingine, bibi mwingine. Sasa mimi nakwambia hii kitu nikikwambia, unaona maybe ninaongea vibaya. Mimi nilikuwa tu nataka kama ni ile, hata kama hiyo kunisaidia ulinisaidia thanks, lakini ile kitu yenye nikikwambia kitu kimoja au kingine juu ya kuangalia boma, yaani hiyo kitu uonange vizuri. Hii kitu nilikuwa nakuomba, kaa mtu kama unataka boma iendelee, tuwe tunaongea kitu na wewe uwe una respond, unasema hii kitu iko sawa, hii kitu sio sawa. Yaani kitu yenye uko nayo ni ile, yaani uongee ile kitu ya kusema ati hii kitu iko sawa. Hiyo ndio sita. Hata mimi mwenyewe nikianza kuongea kitu ninaonekana kama mtu mbaya, Wewe na sister yako mnaniona kama mtu mbaya na mzee, ninaongea ukweli. Mimi kitu nilikuwa nakuomba.
Hebu wacha nikukate kwanza. Wewe mwenyewe ulinipigia simu nikakataa kuchukua. Sasa umeniweka Radio Jambo, ni kama sasa nimekuwa mbaya kabisa.
Wakati nilikuambia kuna mazishi, hiyo shida ndio ilitokea. Wakati kama umeona kama mabrata wako hawako, ona brata mwingine yule mwenye unaona kama ni wenu, muambie aende hiyo autulie hiyo mazishi maybe, yani kwa niaba yako. Yani kitu ikiwa kama mazishi, hakuna ile kitu yenye unaweza sema umeattend. Unaona? Mimi kitu nilikuwa
Mimi ndio nakuuliza vizuri, wewe mwenyewe hujanipigia simu, yani unachukua ni kama tulikosana sana. Si wewe ndio ulikuwa umesema kwamba ati kama ni mbaya ni mbaya, mimi nikasema ni sawa, sababu wewe ni mtoto kwangu. Unajua mimi ni mtu mzima naelewa. Wewe umekimbia ukasema oh, kula pesa zako ni kama niko na pesa. Mimi nang'ang'ana kivyangu na mke wangu, unajua kwamba niliumia. Lakini sasa ikung'ang'ana kwangu nikakwambia vizuri, hiyo shamba mzee karibu auze kwa sababu ya hiyo loan. Na mahali imefikia nang'ang'ana niimalize. Wewe umekimbia unasema mimi ni mbaya, niko hivi na hivi, unaniwekea mambo mingi. Mimi wewe ni ndugu yangu na kuelewa. Huku nipigia simu nikatae kurespond. Mimi mwenyewe hata nangoja tu nipigie simu niambie niliongea vibaya, nisamee. Hiyo tu, mimi sina mambo mingi.
Mimi hata kuweka kwa Radio Jambo, unajua hii ni ushauri yenye tunaweza pewa kama
Halo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Alo, simu ya nani imekatika jamani?
ya huyo Ibra.
Ya Ibra ndio imekatika.
Please then press the pound key.
Sasa hebu ngoja basi hapo. Dennis, punguza maneno.
Eh?
Kama unataka kuongea, unataka kuomba msamaha, ulikuwa unamulika ndugu yako ama unataka kuomba msamaha?
Mimi ninaomba msamaha.
Ya, enda tu mwambie nimetaka kuomba msamaha ndio kwa sababu tujakuwa tukielewana na kutoka saa hii ningetaka turudishe undugu, uhusiano wetu kama mandugu vile ulivyokuwa. Ni sawa?
Sawa sawa sawa.
Lakini una story mingi ambazo haziwezi saidia ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Wacha nijaribu kumpata. Nikimpata tafadhali tu mwambie na kuomba msamaha. Wacha story mingi. Una story mingi sana bwana Dennis.
Sawa sawa sawa.
Ah, shikilia hapo. Jua saa zingine ndugu wadogo pia ukidai kwa shauri wanajua. Na wewe ndio mkubwa ulionajua mbele yao, watu uliona eclipse of the moon.
Baby, unajua siku kuu ni leo. Hello, baby, unajua siku yetu leo. Hello, baby, unajua nakuoa leo. Hello, baby, kile keki twalikata leo. Hello, baby, baby, baby.
Halo Ibra.
Halo.
Hey, Ibra, simu imefanya nini tena, imekatika?
Ah, ni network mahali niko nayo ni shida.
Okay, wacha tunataka kumaliza maliza. Dennis.
Hello.
Haya, ongea na ndugu yako tumalizie hii patanisho tafadhali.
Hello Ibra.
Eh?
Wacha mimi nikwambie hivi.
Eh.
Kwa niaba yangu mimi niliongea vibaya ama nilitoa matamu vibaya kukuja kwako.
Eh.
Na hii matamu yenye nilitoa sio ya kujenga. Hii matamu ni ya kupomoa. Sasa wewe kama kijana mkubwa, mimi nimekuomba msamaha, nisamee juu niliongea vibaya. Hata ile message niliandika message juu ni hasira, yani kama ni kwamba mtu akikutuma mahali amekutuma sasa unaweza enda maybe ni sama na wewe unajua ground ya nini ya home. Mimi nimekuomba msamaha, turudiane tuwe tunasikilizana juu ya nini ili ndio tusimamishe boma. Mimi nilifanya makosa kukuongeleza vibaya, nisamee.
Bwana Ibrahim, wasemaje?
Halo.
Ndugu yako amesha kuomba msamaha Deno.
Mi sina ubaya na nilikuwa kwamba mwenyewe si eti mi nikuwe mgumu. Mi hata sina ubaya, nilijua kwamba ni utoto ulikuwa namuongelesha. Mi mwenyewe hata nilikuwa nangoja simu yake anipigie, lakini sasa venye tu ameomba tu hiyo msamaha, mi hata sina ubaya wowote, ni ile ni kung'ang'ana, sababu unajua ukishirikiana ni vizuri, sababu mkitengana mambo mengi hata hakuna mahali mnaenda.
Okay.
Mimi hata sina ubaya, nimemsamea tu, sina ubaya wowote.
Ah, very good, very good. Kwa hivyo kwa sasa Mtazidi at least kuwa mnawasiliana ili muweze kuendelesha mambo ya boma, sio?
Ndio, na yeye awache mambo ya watu hapo kukua nini, ajue kwamba mambo ni kung'ang'ana. Mtu akikutumia hata shilingi 100, huyo mtu ameng'ang'ana.
Amejaribu hiyo pesa amejinyima kitu fulani ili akupatie.
Ndio, si ati wewe sasa uone ni kidogo. Kuna mtu anataka 20 anapigia mtu magoti anamwambia ni asante, lakini tuende tu na fenye tuko.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kwa hivyo mimi nafurahi sana umeweza kumsamehe ndugu yako mdogo Bwana Dennis. Na mambo ya mahari sijui atalipa lini, maanake ilikuwa na swala la mahari sijui alikuwa apeleke mahari na wewe ndio ulikuwa umsaidie.
Haina shida, fanya hivi.
Yes.
Hiyo ingine atanipigia simu tuongee, sababu mipango ni mingi tuko nayo.
Mtazungumza kinyumbani. Okay, ni sawa sawa.
Na yeye awache kupelekwa mbio kama mkokoteni.
Anapelekwa mbio kama mkokoteni.
Awache mbio.
Nani anampeleka mbio Bwana Ibrahim?
Mimi sina ubaya, mwambie tu nampenda sana.
We Dennis.
Oh.
Umesikia ndugu yako amekusamehe, kwa hivyo labda maneno ya mwisho tukimaliza patanisho ungetaka kumwambia nini?
Mimi kitu naweza mwambia,
Mwambie yuko kwa line hapo.
wewe ndio baba mdogo, wewe ndio unaweza angalia, lakini kitu yoyote ikiharibika kwa boma ni wewe tunamulika.
Okay. Ibrahim, maneno ya mwisho kumwambia Dennis ndugu yako?
Mimi namwambia nampenda sana. Achunge hiyo boma, nikimweka hapo niko na lengo, sababu lengo nilimwambia, tuliwasa na yeye ndio nikamwambia aende huko, nilikuwa na lengo.
Okay.
Sasa wacha atulie, kwa sababu mambo mazuri hayakuji kwa haraka, nakuja pole pole, ndio maana ikikuja kwa haraka itayeyuka kama nini, kama umande.
Ni kweli.
Nampenda sana, awache mbio, awache hewa. Wacha Mungu ambariki sana na asimame na maombi.
Ni kweli kabisa.
Sawa bye.
Haya, nimefurahi sana nyinyi wenyewe Dennis na pamoja na Ibrahim kuongea na Radio Jambo, na Ibrahim pia nimekushukuru sana kama ndugu mkubwa kumsamehe ndugu yako mdogo na pia kumpatia ushauri, na muwe na siku njema. Mungu awabariki.